Mimi sasa nimegeuka, sijui nimeingia kanisa sijui za Illuminati ama nini after kuona vitu kama hizo. Hiyo ni image gani unatengenezea kwa watu wa home sasa? Like serious. Huyu mwanamke shida yake ni nini?
Nikawa like iko hivyo.
Kwa sasa.
Hey bro, ati mimi nimekupiga.
Kitu ya kwanza bro, tuna make sure ni wewe.
Wewe nimesikiza ay, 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 ay. Like nini inaendelea bro?
So
Bro. Story mingi, story ni mingi, masaa ndo machache.
Hey, sorry maza.
Hmm? Ushaelezea Ramsey everything.
Hmm? Nani?
Ushawaambia kila kitu hapo.
Nishamwambia venye kuli kuko sasa like
Wewe anakaa bro.
Hadi huku. Wah.
So, guys, Richy ameweza kufika hapa. Mkoaje?
Niko poa bro, niko salama kabisa. Yeah.
I think you've watched the video ambayo nimepost jana.
Yeah, niliwatch hii video but nikashtuka mpaka ikabidi nimefanya tu video hiyo usiku ni post mazee.
So, swali from the fans. Was it you ama haikuwa wewe?
Of course, haiwezi kuwa mimi, hakuna venye inaweza kuwa mimi bro. Hakuna kabisa.
Hmm?
Hakuna venye inaweza anza nikuje sasa nigeuke Ramsey, nikuje nigeuke Obinna after the whole thing wamenifanyia mazee.
Hmm?
That is not fair. Hata imagine sasa hata mimi. Kai,
Wewe Ramsey hapa ako hapo tu anafeel hata kulia because of that. Like anashindwa like how can like a person who is close to me and he's like my brother anaweza fikia like anivamia juu Ramsey hata hakurespond apige ama kitu kingine.
nimeona hizo stuff zote, nimeona mpaka hata nimejaribu hata kupigia Ramsey mwenyewe, sijui yani kuniblock ni block juu ya kuona hizo vitu akajam na mimi ama nini.
Ulimblock Ramsey? Uliblock Richy?
Sijui shida ni nini. Nimejaribu kumpigia simu yesterday.
yani sasa unajua bro, unajua mimi unajua siku hizi unajua tu mimi sipendi story mingi. So like niliona like akinipigia pigia
Sasa ndio huyo hapa. We are here. Unajua nimemwaga haya maji tena namwagia mara ya pili. I want to ensure. Jana I didn't do that now. Nimelaumiwa sana but.
naona like unajua bro,
Hey bro.
Eh? Unaona?
mimi venye unajua niliona like ananipigia simu mingi nikaona like hapa sioni kitu yenye inaweza solve hapa hivi, unaona?
Simama hivi bro, niangalie hapa hivi.
So nikaona tu best way juu mimi bro, by the siku hizi mimi najua vile nakaa. Siku hizi unajua si nilikwambia like siku hizi nimechoose kukaa life yangu, unaona? Nimechoose kukaa life yangu, so sioni haja ya kubishana na watu. Hata kama nabishana na Sally, nabishana na yeye juu ya haki yangu bado, unaona? Hata siku hizi mkiangalia vizuri mimi hata muoni nikiongea ma stories za bro nini, nabishana kwa haki yangu kwa zile ni jasho yangu. So niliona like Richy akitaka like tu ananipigia simu anielezee nini and alafu unajua time pia mimi nilikuwa na hasira, unaona? So hakuna venye, hakuna hata kama angenipigia simu, hakuna venye tungeelewana, hakuna nothing tungeongea kama niko na hizo hasira, na sikutaka ifike next time ikuwe like maybe nimeongelesha vibaya ama mimi ndio nilianza maneno ama nini. So mimi nikadecide kufanya nini? Mimi nikadecide kunyamaza. Mimi nikadecide kunyamaza. So hivyo ndio niko by the way, but kama Richy ni wewe bro, mimi naweza tu kuambia hii ni life bro, unaona?
It can bro, yani haiwezi kuwa mimi kabisa. There's no way. Mi bro nilitoka kwa group ya Sally na nilikuwa namaanisha nikitoka mimi si kama akina Salama akina nani wenye watakuja waseme wametoka leo na bado kesho upate uko hivyo. Mi baadaye nikitoka hapa hivi Levyne nitakwambia the reason why nilitoka bila kuambia mtu. But then ilikuwa yeah, ilikuwa urgent by the way.
Juu kuna siku umepotea by the way, tukashindwa.
Unajua mimi nakuanga na scandal na my dad na kila mtu anajua, si ati hakuna mtu hapa hivi ajui. Ili happen my dad alinipigia simu. Ilikuwa kitu kama saa 7 usiku. After 2 days hiyo mchango tulikuwa nini kwa mchango tukichangisha.
Yeah.
Hiyo day after nimetoka tu hivyo, my dad akakuja akanipigia simu usiku akaniambia nakutaka home urgently. Na hata kama ni wewe unajua babako alikuwa amenikasirikia, si ndio? Ili happen nilitoka tu hiyo siku by the 5 hata hakuna mtu nilimit na hakuna mtu niliambia natoka. Happen nimeenda home nione daddy anasema aje. Nimefika huko tumesolve maneno. Imagine hata paka daddy ameona hizo story akaniambia like nini nafanya Nairobi, anataka nitoke Nairobi kabisa. Nikamwambia in that mimi ndio watu wana suspect, acha nifanye kurudi tu and then solve hiyo kila kitu ikuwe poa, alafu ndio nirudi home tumalize story zetu, unaona? Alikuwa amekataa kabisa. Same to my shosha ameona, nikajaribu kuelezea nini inaendelea, sijui sikufaa kutu kusema vitu kama hizi kwa kamera, but yeah.
Yeah.
Aliniambia ni keep na mimi picha ya Sally, but the hiyo naye nitawaambia tu for free fans. Ameniomba picha ya Sally, my shosh, but the amejam sana after kuona image yangu inatumika mi wakati mimi mwenyewe hata siko around. Nilikuwa mbali sana bro.
Chuma chako ki moto
Nilikuwa mbali sana. Na wacha nikwambie Sally kitu moja, by the Levyne, utanisamehe kwa kusema hii. Kama mmeshindwa kudeal na spiritual, but the mimi hata niko Hebu kwanza pigia Sally hata simu kama inaweza kuja saizi ya kuja hapa hivi by the way. Mpigie tu simu akuje tu saizi.
Wachana naye, maanake hatutaki kumkaribia sasa hivi. Kile kitu ambacho tunafanya, kile ambacho
No.
Hebu Bina,
Bro,
tunafanya si
shika hii simu kwanza, ongea Rich.
hakuna, there's no way bro. Mtu anaweza enda.
okay, kile unaona, acha nikwambie kitu moja. Kile ambacho tunashughulikia mimi kivyangu na Ramsey huwezi elewa.
Hiyo kitu imeniuma sana bro.
Ndio maana hatuhitaji Sally karibu na yeye.
Hiyo kitu imeniuma sana.
Kuna vitu zingine akikaribia basi zinavunja zingine. Ndio maana basi mimi simuhitaji karibu. Hata Levyne aite interview yote, mimi nikiwa na Sally sitakuja. Acha nikwambie ukweli. Hivi hivi karibuni siwezi kuja. Unless basi kama ashapata kichapo, kama niseme kwa wiki moja taonekana pale wiki moja ikipita. Lakini sasa hivi siwezi onekana, maanake vile vitu mimi napanga akionekana mahali karibu na mimi zitavunjika zote. Na natumia
That
Anasikiza by the way.
pesa mingi
Unajua anaweza kuwa
is so bad.
sana, unaona.
na watch. Haina shida yote akiwatch.
Haina shida hata coach, maanake mimi najua ufuatilia ile vitu, kila update ambayo sisi tunapeana. Ndio maana vitu zingine mimi sitaki kuonyesha kamera. Nimemwambia ajue.
Yeah, guys, by the way, we've talked some.
Na mimi sasa hivi Sally kunipata ni ngumu sana.
Tumeongea vitu zingine tukaongea nyuma ya kamera by the way.
Ni ngumu sana. Sasa hivi Sally kunipata itakuwa ngumu sana bro. Hiyo na nakwambia ukweli, kunipata hivi itakuwa ngumu. Ndio maana nakwambia hata sasa hivi uitishe interview yote mimi nikiwa na Sally siwezi kuja bro.
Mimi kitu naweza ambia Sally ni kitu moja, na najua unaenda kuwatch hii video. Sally, stop using my image without my acha tuna mimi nishatoka kwa group yako na nilimaanisha nikitoka. Stop using my image. Na kama unataka kunitafuta, mi by the way, I have nothing to lose in this world. Nitakutafuta na nitakutandika vizuri sana. Nitakupiga fist, hata kama ni mangumi, sita kujua ni mwanamke, nitakutandika vizuri sana. Stop using my image. Ikuwe mara ya mwisho na ya kwanza. Huwezi nifanya mimi nikosane na watu ambao wamenisaidia kutoka pale chini. Who are you? Wewe ni mwanamke tu. Wewe ni mtu unaweza kupandia juu na nipatie mimba. Stop using my image. Stop using my image. Please stop using my image, Sally.
Okay, manake kile kitu ambacho tutaongea,
Don't try me. Please stop using my image. Iko mara ya kwanza na ya mwisho. Najua unaenda kuwatch hii video na that's why I'm addressing you. Inafika place mpaka fans wanaanza kunipigia simu wanasema, "Unafanya vitu gani hizo?" Bro, mi naweza fika place nianza ku double cross mtu watu kama hao.
I was surprised. See, let me tell you, even me, okay, I wasn't sure, but I was confused. I saw Richy videos uploaded yesterday. Manake alifanyia kwa nyumba tu mahali.
Nilikuwa home bro.
Basi mimi nikaiona, nikasikiza hiyo video, nikasema ah, mkoni nini kinaendelea hapa? Ile siku ile ile wakati basi nikapitia zile episode ambazo tumefanya. Unaona?
Mpaka inafika home bro, inafika place home, watu wa home wanaanza kuniambia ati mimi sasa nimegeuka, sijui nimeingia kanisa sijui za Illuminati ama nini hapa kuona vitu kama hizo. Hiyo ni image gani unatengenezea kwa watu wa home sasa? Like serious. Uko huyu mwanamke shida yake ni nini, like serious?
Chuma chake kimotoni bro. Relax.
So the thing is,
Alafu kingine ndaongea kwamba Sally aliniona ni kama siwezi pigana. Sally mimi ni ile ukiona ule mtu ambaye anatumia sana akili mingi ni ule hataki vurugu. Ni mtu ambaye anaweza kuua kirahisi.
Na wacha nikwambie Mr. Walai Mr.
Ni ile sitaki kupigana.
acha hivyo Sally. Sitaki. Mahali popote tutakutana na wewe, just be ready.
Lakini nikikushika hivi nitakuua rahisi.
Is either uniumize ama nikuumize.
Hasira yangu mbaya, unaona?
Mimi nakwambia tu for free.
Ile sipendangi maneno mingi.
Levi, siwezi acha Sally hivyo walai. Nakudanganya. Hiyo na itakuwa uongo. Yes, my dad ameniwarn nisiende kummeet, my shosha ameniwarn nisimeet na huyo dem mahali popote, lakini place yote tutapatana na wewe.
so the thing is, so Richy, I know like these things haina kuuma.
Place
The thing is, let's do this thing wisely. So tutatoka hapa tuende kwa behind the camera, tutaongea on how to solve this issue. Sally nimempigia leo simu asubuhi, simu yangu hakushika.
Haiwezi shika simu yangu.
So tutatoka hapa napiga tena simu.
Kudanganya. Kwani nadanganya?
Sawa?
mbona like
So
Sasa hivi haiwezi shika.
kwani hakuna kitu kingine unaweza si utumie image ya mademu wako wenye umeweza mna joke nao huko ukatumia vile unataka. Stop using my image, Sally. Stop using my image.
Eish.
Please stop using my image.
Maana kama ushasikiza hiyo oni ushaisikiza. Mbona sasa utumie image ya mtu basi?
Stop using my image.
Lakini mimi na deal na wewe, si ati mimi siwezi kupigana. Kama ni vita za mkono nitakupiga, naweza kupiga hata kwa sekunde kadhaa.
Umemaliza bro?
Lakini ile sitakangi.
Tueleza.
Umemaliza, acha mimi niende.
Eh? Ngoja ngoja tumalize tukienda. Wow, hebu geuka hivi.
Hebu geuka tu. Hebu kaangalie.
What's this now? Like serious.
Alafu mtu anaongelea.
Mimi sasa nikuje nifanyie hivi Ramsey. Like mimi nikuje nifanyie hivi Ramsey.
Unajua guys, inakaa ni kama mtu aliguzwa na nyoka. Like unajua ngozi inaanza kuchipuka ni kama inatoka. So, guys.
Bro, kwa hali niko mimi nataka tu ni recover vizuri. Kisha recover, Sally atakiona cha mtu.
Bro, hata kama utatumia spiritual war, mimi nikipata Sally mahali nitapatana na yeye mahali popote atanijua, sikudanganya.
Hiyo nayo sikudanganyi. Fans, wait for a big things. Stay tuned for this thing. Even if it's what I'm going to show it in the camera, I'll call Levyne for everything. Hata mtu akifanya aje, hata mtu akianza basi kutumia nini, mimi nitakwenda ndaita Levyne aweke kwa kamera basi penye mjionee. Maana mimi sasa sitaki ujinga mimi.
Nishasema huruma basi nishaiwacha.
Cha daddy ndio ananipigia, acha niongee naye kidogo.
Sawa.
Hello.
Tuongee na babake.
Eh, nimefika poa. Yeah, nimefika poa, nimefika poa.
Ah, mimi sipendi ujinga.
Okay, asante. Yeah, niko poa, nimefika.
Sipendi mimi ujinga bro.
Ah, siwezi enda kupatana naye. Ah, siwezi kabisa.
Vitu zingine yani.
Haya, sawa.
Ameshasema hata kama nikifa basi washaka.
Bro, kitu hakuna my dad anauza hata ndio sasa bado ananioni siendi kupatana na huyo dem.
Babako ama? So the thing is, unajua mzazi pia ni kitu ya maana zaidi, si ndio? Na everything mzazi anaongea huwa na impact zaidi. So the thing is, tumeweza tuongee huko nyuma behind the scenes, tuone on how to solve this. So guys, nyinyi mlisema kwamba mimi nitakuwa hapa nitawaletea everything ita happen huko na nitawaletea muone. So nyinyi msitoke. So Ramsey, unajua nakuuma kutoka hapa, nimeongea na pastor akasema nakuja kwa nyumba na aweze kukuombea.
This is too much, bro.
Sawa?
Hii kitu imeenda sana, bro.
Na utakuwa poa. Sawa?
To this extent. Kwani sali mtu mmoja atafanya sisi wote tutahangaika mpaka lini mtu tu mwana just a woman.
Sasa alisema ako na mganga wake. Mkumbuke hivyo, alisema ako na mganga wa na ameolewa na yeye na wanaishi na yeye. So guys, for today's episode wacha nimalizie hapa hivi. Nitawapa an update. Wacha tutoke hapa, Ramsey aenda akaombewe na afanyiwe everything. So guys, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Let's hit 82K subscribers tukienda to, yani tugonge 72K subscribers tukienda 80K. So subscribe, like hii video na pia achilia your